Na nikukumbushe kitu cha muhimu, usiondoke bila kusubscribe chaneli hii ya Mawaidha Online TV kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa subscribe.
Zaidi. Kwa jambo la kwanza kabisa ni kuangalia pale ulipo mtaani pana kitu gani, kuna matatizo gani. Matatizo ni mazuri kwa sababu ndio yanatupa ulaji. Na angalia watu wote ambao wamefanikiwa ni watu ambao wana solve a certain problem in life. Nawe jitahidi kuangalia pale mtaani kwenu kuna shida gani. Kama kuna shida ya maji, kwa nini usiwe wa kwanza kutatua tatizo la maji pale? Kwa kutumia resources ndogo ulizonazo, unahitaji kuwa na mtaji mkubwa ili kuweza kuanza. Nimeandika the entire article kwenye website yangu ambayo ni tonyinspirationtalk.com juu ya kuanza biashara bila kuwa na fedha. Watu wengi ukianza kuambia kwamba waanze kufanya biashara, kitu cha kwanza kinachokuja kwenye akili yao ni pesa. Lakini unahitaji kuwa na pesa kuanza biashara, unahitaji kuwa na wazo la biashara ili kuanza biashara. Pesa zitakuja tu. Kwa hiyo anza kuangalia matatizo ambayo yako pale mtaani. Inawezekana mtaani kwenu hamna kibanda cha fedha za simu. Hapo kwenu hakuna mgahawa, anzia pale. Watu wanatembea mpaka mtaa wa pili kwenda kuvifuata vitumbua. Hiyo ni fursa tayari. Anzia pale ulipo, kuna matatizo gani? Kwa hiyo baada ya kuanza pale, anza kusolve yale matatizo. Lakini pia tatizo unaweza ukalisolve kwa kuangalia passion ulionayo. Unapenda vitu gani kufanya? Kuna wengine wanapenda mpira tu. Najua wazazi ukiwaambia mpira wengi mshakula mboko kwa sababu tu umetoka shuleni, umefika unataka kucheza mpira, unaambiwa hata homework hujamaliza unacheza mpira, unaweza kupigwa. Lakini angalia watu ambao wamefanikiwa, watu kama kina Cristiano Ronaldo, watu kama kina Mbwana Samatta, watu ambao walikuwa wanapenda mpira na wamedevelop as a career. Angalia sasa hivi jinsi ambavyo wamefanikiwa. Kwa kipaji ulichonacho pia kinaweza kukusaidia sana wewe ukatoka na ukakibrand kile kipaji. Nitaongelea pia swala la kubrand, ufike mahali ambapo unajulikana, sio tu Tanzania, sio tu pale mtaani kwako, bali dunia nzima kwa ujumla, na inawezekana. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kugundua idea gani, tatizo gani ambalo liko pale mtaani na unaweza ukaliatako vipi. Hata sio mtaani tu, unaweza ukajikuza katika wilaya, katika mkoa na hata katika nchi.
Jambo la pili, ifanyie research idea yako. Nakumbuka wakati naanzisha Miss Popular blog niliangalia sana blog nyingi sana, both za Tanzania, za Afrika, za nje ya Afrika. Nilisoma blog nyingi sana, yani kwa karibia miezi 6 zote nilikuwa nafanya research. Nilifanya research kuangalia blogs, nikafanya research kuangalia sheria mbalimbali zinazohusiana na mambo ya mitandao, nikafanya research kuangalia na mambo yanayohusiana, je, mapato kiasi gani yanaingia, mapato kiasi gani yanatakiwa kutoka, je, watu wangapi nahitaji kuwa nao. Nilifanya vyote hivyo kabla sijaanzisha blog. Namaanisha kabla hiyo idea yako hujafanya chochote, ukishakubaliana nataka kufanya kitu fulani, kifanyie research. Angalia wale watu wanafanya kitu ambacho kama unachotaka kukifanya. Namaanisha wasome competitors wako, wasome watu ambao wametangulia, angalia wanafanya nini. Baada ya hapo, angalia sheria ambazo zimeizunguka tasnia unataka kuifanyia kazi. Je, ni sheria gani ambazo unataka kufuata? Ni sheria gani zinazokulinda wewe? Ziangalie. Baada ya hapo, angalia pia masuala ya fedha. Je, unahitaji kulipia kodi? Unatakiwa kujiunga vipi? Kuanzia lini? Mapato yako utakuwa unakusanya vipi? Mambo yote yaainishe, tengeneza kama document yako kuhusiana na idea yako. Jambo la tatu baada ya kufanya research unataka kufanya ni anza kufanya kitu. Namaanisha usikae usubiri kwamba eti na hii idea yangu na idea nyingi sana nataka kufanya, nimechagua nataka kufanya hii, lakini sasa hivi nafikiri ngoja nisubiri kwanza, labda nikiwa na milioni 10 ndio naweza nikafanya kitu cha maana. Hata siku moja itaka itokee kwamba from nowhere tu ukawa na milioni 10, labda kama umeiba umeenda kuchukua mkopo. Haijalishi kwamba wewe uko katika nafasi gani, ile idea yako anza kuifanya kutokana na kwa kiwango kile ambacho unaweza kufanya sasa hivi. And then utaikuza kwa namna unavyoenda. Hata ukipata mtu ambaye anataka kuwekeza katika idea yako, inakuwa ni rahisi kwa sababu anajua kabisa tayari uko serious na umeweza kufanya kitu. Kwa hiyo inamaanisha anza sasa hivi, usisubiri. Ukishaanzisha idea yako, umeshaifikiria idea, umeshakaa ukaifanyia research, ukaanza, watafute wale watu ambao wako katika kwenye hicho hicho kitu unachokifanya, uweze kujifunza kutoka kwao. Kumpata mmoja wao ambaye utakaa naye na kumuuliza maswali na kumuomba akakuelekeza, ukamuomba ukawa kama mwanafunzi kwake, inabadilisha mambo mengi sana. Mimi nimekaa nimeongea na mambo mengi sana na Issa Michuzi wakati naanzisha blog yangu. Nimeongea mambo mengi sana na Shamimu wa 8020. Wote hawa na wengine wengi sana ambao wamenisaidia katika Kukua kwangu katika blogging walinisaidia kunipa mwongozo. Ndipo nilipojua kwamba aha, kumbe mambo haya yanafanyika hivi, aha, kumbe hiki hakitakiwi. Kwa sababu wameshakuwepo kwenye muda kwa muda wakifanya jambo lile lile, wanakusaidia wewe kukwepa makosa ambayo wao waliyafanya. Inakusaidia wewe kukua mapema kwa sababu unakuwa na mtu wa kumwangalia. Ndio ushindani upo, lakini usitumie kigezo cha ushindani kutokujiendeleza wewe na kukua zaidi. Tumia wale waliopo kuangalia kama washindani, lakini vile vile kama walimu ambao wanaweza kukukuza. Jambo la tano ambalo sidhani kama naweza nikalisisitiza enough, soma, soma, soma. Sijui kwa nini watu hatupendi kusoma. Ndio naelewa sasa hivi kuna tatizo la watu kushika kitabu. Mtu anaona kama vile akishika kitabu kusoma sijui yani ni anapoteza muda. Tumeshikwa sana na electronics. Lakini YouTube ipo. Hivi unajua kuna vitu vingapi ambavyo viko YouTube? Sasa hivi wenyewe unaniangalia na kuelekeza kitu. Kuna mambo mengi sana unaweza kujifunza kwenye YouTube. Ukiachana na hivyo, kama hupendi kushika kitabu, chukua audiobooks. Kuna vitabu vingi sana ambavyo viko katika mtindo wa audio au video ambao unaweza ukaweka ukasikiliza wakati wowote ule. Kila kitu kiko ndani ya kitabu. Hakuna kitu ambacho hakijaandikwa kwenye kitabu. Tusome, soma, soma, soma. Kwa sababu namna unavyosoma ndivyo ambavyo utajikuta ulifikia hapa lakini umejikuza mpaka pale. Naomba nikupe bonus moja. Na hili si kwa wale tu ambao wanaanzisha, wanataka kujiajiri sasa hivi, hata wale ambao tayari wameshajiajiri. Kuna jambo moja ambalo nadhani tunahitaji kulisisitiza sana, na hilo ni jambo la kucollaborate, kufanya kazi kwa pamoja. Yaani mimi kama Mariam ambaye ni vlogger sasa hivi, niweze kukaa chini na kufanya video na Shamim ambaye ni vlogger mwenzangu. Mtu kama wewe ambaye unataka kufanya idea fulani, ukuweza kufanya kazi na mtu mwingine anafanya idea kama ya kwako, mkafanya collaboration. Unajua kwa nini nasema collaborate? Chukulia mfano, mimi leo nikawa ni daktari, alafu natibu katika dispensary yangu hii hapa. Kesho nikisema kwamba nafanya project ya kutoa huduma bure ya afya labda kwa wiki moja bure kabisa, lakini naifanya labda na dokta fulani. Yule dokta wateja wake watakuja, watu wake waliomzunguka watakuja, watu wangu pia watakuja. Kwa pamoja tutajikuta tumeleta watu wengi zaidi kuwasaidia. Moja, tumefikisha huduma kwa watu wengi zaidi, lakini pili, wale watu watakaokuja wa kwangu na wa kwake wote pamoja watakuwa wote ni wateja wetu baada ya hapo. Ni rahisi sana mimi kuongeza wateja ambao nilikuwa siwajui kupitia yeye, na yeye kuongeza wateja kupitia mimi, kwa sababu wote tulikuwa hatufahamiani. Collaboration ni kitu kizuri sana katika kukua katika biashara. Haijalishi unafanya biashara namna gani. Na hasa hasa pale tutakapotumia miradi ambayo ni ya kusaidia jamii tuka collaborate.
Na nikukumbushe kitu cha muhimu, usiondoke bila kusubscribe chaneli hii ya Mawaidha Online TV kwa kubonyeza kitufe chekundu kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa subscribe.